Mimi naitwa BEN'GI Issa, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, wafanyabiashara ambao wanaitwa Young CEOs ambao wamekutanishwa hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujengea uwezo. Lakini kitu kizuri ni kwamba katika shughuli hii inayofanyika hapa leo hii wamekuja wasichana ambao ni wabobezi na ambao wamefanikiwa katika shughuli zao za biashara, na kwa hivyo wameshare na kuwafundisha wenzao jinsi ya kufanikiwa katika shughuli zao. Katika kitu muhimu hapa ambacho nakiona ni kwamba sasa hivi Tanzania, hasa kwa vijana, ajira zimekuwa ni za shida. Lakini wasichana hawa ambao wako hapa tayari wana biashara zao, wanatengeneza tayari ajira kwa ajili ya watu wengine, na tunahitaji wajasiriamali kama hawa wengi zaidi ili waweze kuanzisha makampuni yao na kuajiri wenzao, kwa sababu si kila mtu anaweza kuanzisha biashara na kumwajiri mtu mwingine. Kwa hiyo ni mkutano mzuri sana kwa kweli. Hatujawasahau wanaume, wanawake kwa kiasi, ukiangalia historia ya nchi yetu au nchi za Kiafrika, wanawake ni kundi ambalo lilisahauliwa kwa asili, kwamba unakuta katika makabila yetu wanawake wengine, makabila mengine wanawake hawarithi. Ili mwanamke aweze kumiliki kitu chochote ni lazima ajitahidi yeye mwenyewe, hawezi kupata kutoka kwa mzazi wake. Kwa hivyo ni kundi ambalo lilikuwa liko kwenye shida, lakini vile vile ni kundi ambalo ikitokea kwamba mwanamke anaishi na mwanamume na wana mtoto na wakagombana, atakayebaki kulea yule mtoto ni mwanamke. Kwa hivyo ni kundi ambalo limekuwa linaachiwa mzigo mkubwa wa maisha kwa kiasi kikubwa. Mara nyingine unakuta wanawake wanalea watoto wao wenyewe. Kwa hiyo inawalazimu waweze kujikidhi kimaisha ili kutunza watoto wao na kukuza jamii, kwa sababu wao ndio walezi wa jamii. Kwa hivyo sio kwamba wanaume wamesahauliwa, lakini napenda nichukue fursa hii niwashawishi watoto wa kiume ambao wananisikiliza, kwa sababu tabia inaonekana kwamba kitu wakifanya wanawake kwa wingi, wanaume wanajitoa. Wanaume wasijitoe, kwa sababu pesa ni muhimu, maendeleo ni muhimu kwa mtu yoyote. Hata wanawake wanawahitaji wanaume. Kwa hivyo mimi wito wangu tu ni kwa vijana wa kiume wasirudi nyuma. Wakiona kitu kinawanufaisha wanawake, na wao wakifuata hicho kitu ili maisha yao yawe mazuri, kwa sababu hata hawa wanawake watawahitaji wao wanaume kwa ajili ya kuwa waume zao, ndugu kaka zao na kadhalika. Mambo ya biashara kwa ujumla ni magumu, kwamba unapojaribu biashara ni tofauti na ajira ya kuajiriwa, kwamba changamoto zinakuwepo na kuanguka kuna kuwepo. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba kuna kuanguka na hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa uendelee, kwa sababu hata biashara unapoifanya unahitaji kuwa na uzoefu na hiyo biashara. Haiwezekani tu ukaanza biashara ukapanda tu kaenda mpaka juu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na ndio tunawaambia wasichana. Mikutano kama hii inasaidia kuwajenga wasichana waweze kujua kwamba wenzao wamepitia shida gani, kwa sababu hapa ndani kuna watu wamekuja wameeleza jinsi ambavyo walistruggle, jinsi ambavyo walianguka, jinsi ambavyo waliinuka na kadhalika mpaka wakafika hapo walipofika. Ni muhimu kupeana moyo na kwa sababu wao ni wadogo, hawana uzoefu wa maisha, kuwaeleza kwamba jambo linaweza likakutokea sio wewe peke yako, linamtokea kila mtu. Na unapomwona mtu kafanikiwa, ujue na yeye amehangaika, ameanguka, ameinuka, ameanguka, ameinuka. Kwa hiyo ni jambo kama hilo.
Kwanza, changamoto ya kwanza ambayo tumegundua, watu wengi wanatamani kweli kujiajiri. Watu wamesukumwa sana na huu msukumo wa serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kwamba watu wanapaswa, vijana wanapaswa kujiajiri. Lakini kila wanavyojaribu kufanya wanakwama, kwa sababu pia background zao, yani historia zao kuanzia za kielimu mpaka malezi na makuzi yetu sisi kama Watanzania tunafahamiana. Hatukulelewa kuja kujiandaa kusimamisha vitu vyetu wenyewe. Tumetengenezwa kwa ajili ya kwenda kuajiriwa. Kuanzia wazazi wetu wanatuhamasisha tusome ili tukaajiriwe. Kwa hiyo na sisi tunakariri vizuri ili tukaweze kwenda kukaa kwenye maono ya mtu mwingine. Sio, unanielewa vizuri? Lakini hata mifumo yetu pia ya kielimu wakati mwingine inatubana kidogo, tunakuwa tumejikita sana kwenye kuajiriwa. Yaani haitupi zile stadi za maisha za mtu kuweza kuanzisha cha kwake na kukisimamia. Kwa hiyo sasa tukagundua hata hawa vijana ambao wanajaribu ujasiriamali, wanajaribu kujiajiri, wanakwama kwa sababu moja, hawana maarifa ya kutosha ya kujua nini cha kufanya. Lakini pili, hawana walezi, hawana mentors, hawana walimu wazuri wa kuwasaidia na kuwafundisha. Lakini tatu, pia wanakosa support kutoka kwa wadau wakubwa wa maendeleo pamoja na serikali yao.
Tukaona pia hata hili swala la kukosa support kwenye serikali, wakati mwingine sio kwamba serikali haitoi fursa mbalimbali, lakini vijana wenyewe sasa wamejilinki vipi na serikali kuzifikia hizo fursa zilizopo. Na ndio maana sisi kupitia platform yetu mara nyingi tumekuwa tukialika asasi na taasisi za kiserikali ambazo zimekuwa zikifanya mambo mbalimbali ya kuwawezesha wananchi. Umeona hapa leo tuko na Baraza la Taifa la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi, na wapo wana fursa nyingi sana kwa ajili ya vijana. Nafikiri wenyewe mtazishuhudia na nyingine tayari zimeshaanza kuonekana. Yes. Basi tunashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.